Karibu Tuzo Online.
Yes, ni katika dimba la Benjamin Mkapa, tupo na Muhaya wa Simba leo. Simba hapa anamenyana na Big Bullets kutoka kule nchini Malawi. Mechi ya kwanza walifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 wakiwa ugenini. Leo je, mambo yatakuwaje? Na kabla hatujaanza kupiga stori na mashabiki wa Simba, Muhaya wa Simba tukiwa naye hapa, nikupitishe kwenye mageti yote hali ilivyo kwa hivi sasa, ikiwa bado mashabiki wa Simba wanaendelea kujitokeza. Hili ni geti A, geti ambalo mashabiki wa Simba mara nyingi hutumia kuingia kupitia geti hili, huku geti D mara nyingi likitumika na mashabiki wa Yanga. Na hili ni geti kuu, geti ambalo timu hupitia hapa, lakini pia wale wageni VIP huingia kupitia geti hili hapa, geti kuu la uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hivi sasa unaweza ukaona tayari ulinzi umekwisha imarishwa, lakini hata njia hizi zikiwa zinafungwa na pale getini unaweza kuona baadhi ya wahusika wameanza kuingia ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Hali itakuwaje mpaka hapo baadaye, tunaendelea kukujuza kila ambacho kinatokea hapa. Ye mtu msikie mwenyewe kwanza akitapatapa hapa na kujigamba. Hivi unajitapatapa unajigamba?
Sio kujitapatapa bana, najigamba kwa sababu unaelewa, alafu najua na timu nayoishangilia nayoishabikia, timu hii mwanachama kabisa wa Simba ni timu inayojua ni mfululizo. Huu ni msimu wa sita katika ligi ya mabingwa barani Afrika, ni msimu wa sita mfululizo tukiwemo, hatutetemeki kwa lolote.
Mapema sana umekuja leo, vipi?
Nimekuja kwa sababu uhakika.
Uhakika unautoa wapi?
Uhakika na upata kwa sababu tuna wachezaji wazoefu. Wachezaji waliopata goli la mwaka mwaka uliopita, goli bora Afrika akiwa pale Sako. Huku nyuma kuna kipa wa ligi ya mabingwa, kipa la CAF.
Bwana.
Kipa la CAF Aishi Manula, Manula yuko pale pale. Ukiingia kulia pale kuna Shomari Kapombe, beki la CAF.
Kikosi cha leo eh?
Ya, ndio kikosi cha leo hicho hicho nakufanya kutajia hapo. Ukisogea kidogo pembeni kidogo hapo kuna beki la CAF vile vile. Kwa sababu misimu mitano mfululizo ukiwa CAF unacheza bila kupumzishwa, wewe ni beki wa CAF ambaye ni Shabalala yuko pale pale. Ubavu wa kushoto pale. Ukiingia hapo kati hapo kuna kijana kaja ameiva kweli kweli, Watala.
Bwana.
Ni hatari sana. Ni hatari sana.
Mzungu aliyefukuzwa.
Ya. Mzungu hapa alipatia. Mzungu alipatia baada ya kuja pale yeye kocha akakosa mambo madogo. Lakini kwa Watala alipatia. Kwa hiyo tukisogea mbele kidogo pale Watala atakiwa na Onyango sio mbaya ala.
Watala anacheza na nani?
Akiwa na Onyango pale lakini
Mkatai Inonga.
Inonga ni beki bora aliyechukua 2020 akiwa Kongo kule. Lakini sasa hapa kuna babu ambaye anajulikana Mtu chuma.
Mtu chuma. Alitaka kuondoka huyo.
Sasa babu alijiona, alijitambua, ndio maana juzi akasimamishwa kule Mbeya akakipiga kweli kweli. Yuko pale ni mzoefu. Akiwa Kenya kule ni mzoefu sana wa ligi ya mabingwa. Yuko pale. Ukienda pale kuna kiunga ambaye amebobea pale msimu 12. Mtu wa Simba ametupatia point 3 tu kule tukiwa Mbeya kule. Kwa wajerajera nungu nungu Jonas Mkude ni mtulivu sana na ana uwezo wa kuyapiga mashuti ya mbali akafunga kwa mechi ambayo ni ngumu na anaingilia mchezo yale bila kuamini. Kwa hiyo ndio maana Simba itegemei wachezaji wawili tu pale mbele kama timu ya jana iliyoshinda goli 5 kwa sababu ya timu mbovu ile.
Umeanza tena.
Sio nimeanza, si nimeangalia bana. Wewe wana kipa mmoja yule, wewe timu ya Sudan ina kipa mmoja tu, timu ya Sudan.
Yule kipa ana balaa.
Balaa gani bwana, wewe unapigwa na nani shuti la Aziza lile shuti la Aziza.
Pigwa kiufundi.
Sole. Aziz Ki basi maskini. Yule ni kidume, sio binti. Shuti lile alilopiga kwa kweli la mguu wa kushoto ni la kawaida sana.
Imepigwa kiufundi.
Kipa anadaka, anateleza. Sasa hamna ufundi wowote pale. Kwa sasa mechi ya leo ya Simba leo kwa kweli na ninachokwambia ndio nikaja mapema hapa asubuhi kabisa, nimefika mapema hapa. Maandalizi yangu ni ya mechi. Najua Simba natoka jana ni washauri wachezaji wasibweteke kwa sababu tumepoteza hapa, tulitoka kule tumeshinda goli 2 msimu uliopita.
Tukafika hapa tukatolewa.
Kwa Jwaneng.
Botswana walisema kirikiri, walichezesha kirikiri, wakaturusha rusha, mwisho tukanyongonyea uwanjani wakatutoa. Lakini sasa sitegemei hiyo hivyo. Ndio maana wachezaji hata Joash Onyango wakati analalamika alikuwa sahihi. Mchezaji mkubwa kumweka nje mechi 10 ni hatari sana. Ndio maana juzi kocha mkuu Mgunda ambaye ndiye anaongoza benchi la ufundi pale akiwa na Matola, wakaona hapana, mzee Onyango, babu Onyango, njoo sasa usimamie shosho. Mtu chuma, mtu chuma. Sasa hapo bana Mkude pale mbele pale. Wachezaji bana. Mkude bana pale ukimwekea hata Mzamiru pale mambo safi.
Sio Putin.
Mambo safi pale. Kanouté sasa bwana, unajua mechi hizi ni za kutumia akili sana, sio za kutumia nguvu. Sasa tuna kiunga ambaye amebobea misimu 8 mfululizo ambaye ni Mzamiru, akiwa na Mkude kwa mbele ni vizuri sana. Alafu sasa Okra aanze. Atupigie show show. Ana mguu wa kushoto ni balaa. Huo mguu unatisha. Mguu wa dhahabu. Osman Sako asiachwe mbali.
Anakula mbavu moja.
Anakula mbavu balaa. Hapo tukienda katikati anasimama baba. Mtu mwenye uzoefu. Fili. Ni hatari sana. Ni hatari sana pale. Anatikisa kweli kweli.
Nataka afunge lingine.
Na amesharudia goli lile lile alilofunga Sako la tikitaka.
Nataka ongeze tena na
Tunaweza unaona sasa kuna kibonde bwana, kuna hii timu bwana imetuzalisha sana. Mechi mbili kufungwa na mtu mmoja mmoja goli 6. Ni jambo la hatari. Mtu mmoja amefunga goli 6. Kwenye mechi mbili. Kwa hiyo sasa kwa leo sasa sisi hatuangalii hat-trick. Tunaangalia pointi 3 za kumuondoa huyu bwana. Hii ni timu nzuri. Ni timu nzuri sana. Yeah, imeshashiriki mashindano ya kafu, inajua. Lakini kwa Simba sasa uzoefu ni mkubwa, tuna wachezaji wazuri. Kwa hiyo kwa kikosi hiki nilichokipanga, huyo mzungu bwana jana walimuongelea sana, mzungu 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 mzungu. Unajua mzungu bwana masuala ya Afrika haya ni mazito. Atatulia kwanza pembeni pale.
Kwani nyie hamjampika mzungu?
Mzungu?
Hamjampika?
Mzungu bwana atulie. Unajua lete mzungu. Hiyo si ya kwetu bwana.
Kataa yale mambo yetu yale.
Mambo yetu bwana ya atuachie kwanza sisi tupige. Unajua tuna wazoefu wengi pale. Kwa sasa mzungu kwanza akae nje angalie, baadaye atawiva tu ataelewa kumbe hapa hamna kuchakalika chakalika tu, hapa ni kupiga show show. Ataelewa tu, vijana watamfundisha pale. Mzungu tunampenda sana lakini atatulia kwanza nje. Mechi ni kubwa hii. Ni mechi ambayo watu ambao wana uzoefu mkubwa. Unajua sisi watu weusi bwana tuna mambo yetu ya kujua sisi. Mabuti mengi nini, lakini sasa Simba anatumia akili. Lazima tuwaondoe, ni uhakika. Leo lazima tuwaondoe, ni uhakika na uhakika upo.
Na si mliona wenzenu jana anapiga goli nyingi.
Amepiga goli nyingi, lakini hii timu bwana wakati inatoka kule kwao Sudani, Sudani ya Kaskazini, ile sio Sudani ya Waarabu. Ni Sudani ambayo bwana hata masuala ya mpira, wewe timu ndio imechukua ubingwa alafu inacheza mpira wa hivi. Walivaa jezi nzuri sana jana, jezi nyekundu kwa kweli nilikuwa uwanjani nikawa naifurahia jezi hiyo. Ila sasa maskini masuala ya mpira hawapo. Matokeo sasa goli 5-0. Mtu mmoja anafunga goli 3, hat-trick ya pili. Kwa kweli ni fezea kwa ile timu.
Ana balaa yule kufunga.
Huyo mtu bwana, mimi nimemtumia salamu rais wa Simba ambaye ni Mo. Nimemwambia bwana asifanye mchezo kwa Mayele.
Kwamba mnataka kufanya
Mayele tumchukue bwana.
Mfanye mambo ya Morrison.
Morrison kama alichukua Morrison kutoka Yanga akaja akacheza mpira na tukamtuliza akawa na akili timamu, akaanza akaacha mambo ya ajabu ajabu. Sasa Mayele ni mtu ambaye ametulia sana, ana mbwembwe.
Hamuogopi kwenda kasi tena?
Bwana. Kwa sasa ninachomuomba tusisubiri kwanza amalize sio akae nje. Hivi hivi bwana anacheza tuanze kumtafuta. Aje Simba tufanyie kazi.
Ashaongeza mkataba yule.
Tunavunja bwana, Simba tuna hela. Simba tuna hela. Tuna hela. Huo mkataba tunavunja. Sasa kama mzungu aliseni mwaka mmoja, wewe kocha, sasa ni mwaka mmoja katika kaa mwezi mmoja ukamwambia bwana sasa inatosha. Tukampa chaka akaondoka.
Akapambane kwingine.
Kama ni kwingine atapata timu huko.
Kwani yule mmemfukuza?
Hatujamfukuza. Hawezi kuamua.
Uswahili umemshinda.
Unajua bwana Uswahili wetu hauwezi. Tukamwambia bwana hapa sasa tuachie. Nenda katulie huko. Wala tuko vizuri naye, hatuna shida. Tuko vizuri naye. Ila sasa tulimwachisha, nenda bwana katulie. Kwa sasa kwa Mayele namlilia sana aje Simba atufanyie kazi.
Atetemeshe na
Hata tusipotetema, lakini anajua kuchezea, yani nafasi anazichezea vizuri.
unajua na kutetema kidogo kama
Kutetema. Sasa nikitetema hapa bana itakuwa bana. Mimi si mtu wa kaswida bana. Unajua kaswida lazima uteteme teteme kidogo. Kwa hiyo sasa Mayele ni mtu ambaye hata kama jana alifunga timu dhaifu. Timu ile ni dhaifu, lakini timu kuwa dhaifu haina maana ndio utafunga. Kwa sababu kuna mchezaji anatengewa penati anakosa. Hata Mayele mwenyewe alikosa penati. Alikosa penati wapi? Wachezaji wengi wanakosa penati. Lakini sasa unapoona mchezaji anafunga kwa muda wowote akiwa amekabwa na mabeki watatu wanne akafunga goli. Kwa sababu alitumia dakika 10 kufunga goli tatu.
Dakika 6.
Dakika 6, ndani ya dakika 10 akafunga goli tatu. Na wakati namwangalia pale alizitafuta kweli kwa sababu aliona kwamba hapa lazima wafungwe. Sasa tunahitaji wachezaji wa aina hiyo. Na yale magoli yaliyofunga timu mbovu ile ni ujumbe kwa wachezaji wetu wa Simba kwa leo. Ni ujumbe kwa wachezaji wetu wa Simba kwa leo, wajue hii kazi sisi mashabiki tunapenda sana timu ishinde. Na inapopoteza tunaumia. Tunaumia. Ndio maana kocha anapofanya mambo ambayo alizishi tunaongea. Kwa sababu ukiweka wachezaji wakacheza tunavyotaka sisi kwamba wameingia, tutaamini kwamba bana timu imetuzidi kiwango. Lakini unapomlalia mchezaji mzuri ukamwacha nje, kama ulivyoona Onyango anaanza kulalamika mara aondoke pale, ni sahihi. Onyango misimu minne kafanya kazi kubwa. Sasa unapomwacha nje kwa beki anayemwacha nje hatujajua mambo yake makubwa ni yapi, ukamwacha nje sasa inakuwa sio. Kwa hiyo sasa ndo nakwambia hivi kwamba kwa leo Simba tuko vizuri na tunaamini. Tunaamini kwenda hatua nyingine.
Mwaya, mimi nikupe nafasi ya kuwaita wana Simba ambao bado hawajajitokeza.
Wana Simba wenzangu bwana, leo ndo siku yetu. Leo ndo siku yetu. Jana viingilio mliviona, hata kama mkufika uwanjani, wengi waliofika mliona, ilikuwa ni shilingi 2000 kwa sababu timu iliyocheza nayo ni timu ndogo, ila timu tulionayo sisi kwa leo ni timu kubwa. Viingilio ni saizi yetu shilingi 5000 kwa 7000 kwa 10 kwa 15 mpaka 20 na 30. Kwa hiyo ni vya kawaida sana, ni viingilio ambayo tunaviweza kuvimudu. Kwa hiyo mjitokeze kwa wingi. Uwanja kwa kweli tuujaze. Jana ulishindikana. Tuliwasupport ikashindikana. Lakini sisi tunaamini Simba ina watu wa mpira, Simba ina mashabiki wazuri wanaotambua soka, wanaojua thamani ya wachezaji wao. Mazuri wanafanyia, hata wakikosea tunawaelewa. Lakini sasa mashabiki ndio wachezaji wa nafasi ya 12 kuwasapoti wachezaji wenzetu uwanjani mule ili wawe na moyo, wajue kwamba bwana, hii ni ligi kubwa, ligi ya mabingwa, ligi ambayo inaleta heshima. Sisi Simba hapa Tanzania ndio wenye jezi zilizoandikwa CAF.
Peke
Peke yani hakuna. Tumeingia robo finali mara ngapi? Ndio tuna jezi za CAF. Hapa nipo kwenye mfuko ninayo jezi ya CAF. Ninayo hapa. Ile ni mama kuvaa jezi mpya ya Mbeti kwa sababu ndio udhamini uliopo kwa sasa. Hatujafika tena hatua nyingine kupata jezi mpya ya CAF. Sasa mashabiki wajitokeze kwa wingi tuweze kusapoti timu yetu, mambo ni mazuri.
Bwana, mimi nikupe nafasi ya kunyunyiza au unatupa ile ya feel ile saluti.
Nafasi tunazo nyingi. Tunayo hii. Tunachapa.
Mambo ya Inonga.
Mambo ya Inonga. Hata mzungu bwana alipiga. Alafu magoli mazuri yanapatikana Simba ya tikitaka. Maana ya tikitaka ni kupiga mpira hujauangalia.
Unataka utuonyeshe sample ni kupiga tikitaka hapo.
Mchezaji bwana, yani goli ziliko nyuma yako hivi. Kipiga hivi. Waya unazama. Sasa magoli yako kwa Simba.
Waya huko. Bwana, saluti ya Fili. Na saluti ya Fili. Asante sana bwana.
Poa.
Yes, hii ni Tuzo Online na hapa ni katika dimba la Benjamin Mkapa.
Haya.
Hali ilivyo kwa hivi sasa ikiwa bado mapema kabisa, mashabiki tayari wamejitokeza wahakikishe kwamba wanapata au wanakuja kuisapoti timu yao kwenye mchezo wa leo dhidi ya Nyasa Big Bullet, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 10 kamili za jioni. Endelea kuwa nasi, kama bado hujasubscribe, subscribe hivi sasa na tunakupa kile ambacho unastahili. Mimi ni Zamoyoni Mbwale, ripota wako kutoka hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa.